Habari za wakati huu, karibu katika kipindi cha Medcounter, kipindi ambacho ndio kinakujia saa hii tuweze kujifunza mambo mengi yanayohusiana na afya zetu. Jina langu ni Dafrosa Prosper, karibu sana. Leo hii tutazungumzia ubandikaji wa kope bandia. Tutakuja kufahamu kope bandia zilianzia wapi, lakini pia ni ipi tofauti kati ya kope bandia na kope halisi, lakini pia faida na hasara za ubandikaji wa kope bandia. Ni hapo daktari bingwa magonjwa ya macho kutoka Eye Center iliyoko Tegeta Masait, karibu kabisa na soko la Nyuki. Tutakuwa naye uweze kujifunza mengi juu ya uwekaji wa kope bandia, na daktari atakayetuletea mada hii ni Dr. Johannes Mfwiri.
Jicho kwa nje kama unavyoona limeundwa na mfuniko wa juu tunaita eyelid, iko juu na chini, inaitwa eyelid, na vile vile kuna kope ambazo zinakuwa zimetokeza hapo kwenye ukingo wa huu mfuniko wa juu na chini vile vile. Kwa hiyo huo ndio muundo wa nje wa jicho, achana na gololi yenyewe kama unavyoiona hapa. Kwa juu kuna mfuniko na chini, lakini kwenye kuta kuna hizo kope. Kazi moja ya kope ni katika ulinzi, ndio kazi kubwa, kwa mantiki ya kwamba kuzuia bakteria, vumbi zinakamatwa pale kwenye kope kwamba zisiingie kudhuru jicho. Na vile vile kope kazi yake nyingine ni katika kuhisi au tunasema kusense. Kwa hiyo kama kuna kitu kinakuja kwenye jicho kabla kijagusa kabisa gololi, basi zile nyusi zitasaidia jicho lifunge kwa haraka na hivyo kulilinda. Lakini vile vile kope kazi yake nyingine ni kuhusiana na kuzuia mwanga, vile vile usiweze kuingia mwanga mbaya ule. Kwa mfano tuna, kwa Kiswahili sijui lugha yake, lakini tunaita UV light. Ndio maana watu wengine unakuta wanavaa hizo wanaita dark glasses au miwani ile ambayo inakuwa wengine wanasema tinted kwa lugha ya Kiswahili tu hii ya mtaani, kwamba jicho lisipate madhara na ile wanaita UV light. Ni mionzi ambayo inatoka kwenye jua na hiyo inazuia, inapunguza ule mwanga sawa sawa tu na nyusi zinafanya kazi. Ndio maana nyeusi zina kitu kule ndani ambacho kinasaidia ule mwanga usiingie mwingi kwenye jicho. Na sasa tukienda kwenye kipengele cha pili sasa tuzungumzie kuhusiana na kope bandia. Hapo mwanzo nilikuwa nazungumzia kope halisi, sasa tunazungumzia kope bandia ni nini? Kope bandia huwaga zinabandikwa pale kwenye juu ya zile halisi, au kuna wengine ambao kama zinachomekwa karibia na mzizi. Kwa hiyo kuna nyingine zinawekwa juu ya zile halisi, lakini zinakuwa ndefu kidogo. Madhara yake ya kope bandia yako katika sehemu kama mbili hivi. Sehemu ya kwanza ni gundi ambayo inatumika kuweka hizo kope bandia. Gundi ambayo inatumika mara nyingi inakuwa ina kitu tunaita formaldehyde au formalin. Hizo gundi nyingi zinakuwa zina kitu kinaitwa formalin, hiyo kemikali. Sasa kwa faida tu ya watazamaji ni kwamba hiyo formalin ndio inatumika katika kuhifadhia maiti zile. Hiyo gundi yenyewe inaweza ikaleta madhara kwenye macho, kwanza kwenye huu mfuniko wa juu wenyewe tu inaweza kuna kitu tunaita kitaalamu kwamba contact dermatitis, yani kwamba ni ugonjwa ambao unakuwepo kwenye ngozi ya juu. Unaweza kama malengelenge juu kwenye upele upele, sawa eh? Lakini vile vile hiyo gundi yenyewe inaweza ikaathiri ile mizizi ya kope halisi pale zinapotokea kwenye mizizi, hivyo sasa kupelekea kwamba zile kope kupukutika kabla ya muda. Umeona eh? Kwa hiyo zinaweza zikawa zinakatika au zinatoka kutoka kwenye mzizi. Hiyo hupelekea kwamba Hata ile uoto wa kawaida kwamba unajua nyusi zinakaa kama kwa ili kuja kukua mpaka kuja kutoka mpaka kuja kuondoka au kupuputika inakuwa kama siku 30 na 45 hivi, inategemea hapo. Ukiwa unaweka kope bandia juu ya zile halisi, maana yake unazipa uzito. Yaani kope halisi hizi hapo unaweka kope bandia juu, maana yake kunakuwa kuna uzito au pressure kwenye zile kope halisi. Na yenyewe kama tu zinavyofanya gundi itasababisha kwamba mizizi ilegee, sababu umeweka kitu juu. Kwa hiyo kuna kope na gundi, kwa hiyo ni mzigo pale. Kwa unakuta ile kope halisi ndani kwenye mzizi napo inalegea. Kwa hiyo tunarudi kule kule katika kupuputika au kuisha muda wake mapema zaidi kuliko ilivyo kawaida. Na ile njia ambayo inatumika kuweka zile kope, njia ambayo inatumika inaweza ikawa ikadhuru utando wa ndani wa jicho, kwa sababu kwenye mfuniko wa juu wa jicho kuna nyuma yake ndani ni utepe mmoja ambao uko tete sana. Kwa hiyo wakati anaweka yule na ile mikono yake jinsi anavyoshika kubana na nini, anaweza kaleta madhara ndani. Haya yote mawili sasa, gundi na kope, mwishowe zinasababisha mtu kope zake zisiweze kuota kabisa, au zikiwa zinaota zinaota katika hitilafu, haziendi sawa sawa, uotaji wake hauko kama wa mtu wa kawaida, na utaona sehemu moja inakuwa ina kope, sehemu nyingine hamna. Mwisho sasa, kama ninavyosema kwamba unakuta kope zote, uotaji wa kope, mtu anakuwa kope hana na anaonekana haonekani vizuri mtu ambaye hana kope. Na mwisho kabisa kope bandia kama nilivyosema hapo mwanzo zinasababisha zile halisi ziondoe ile hali yake ya kuhisi. Kwa hiyo sasa kama nilivyosema kwamba hata kama kuna kitu kinakuja kwenye jicho, zile za bandia ndio za kwanza zinakutana na kile kitu, na unakuta kwa sababu si halisi na hakuna uhusiano kati ya mfuniko na neva za fahamu kwenye hizo ambazo ni za bandia, basi jicho haliwezi kufunga. Kwa hiyo unakuta vitu ambavyo havihusiki au tunaita foreign bodies au vitu vigeni vinaweza vikaingia kwenye jicho kiurahisi kama mchanga na vitu vingine. Gundi ikiingia kwenye jicho waga tunaleta tunasema inaita allergic reaction, na utakuta jicho litakuwa jekundu. Wakati mwingine hizi kope bandia zinaweza zikajikunja kuelekea jichoni au kwenye mboni. Kwa hiyo kama hizi ni kope hizo ulizoziweka zinajikunja kuja kwenye kioo hapa, kama kwenye mfano wa jicho zinajikunja hapa. Nyingine zinaweza jikunja kwa juu au zikaja hapa zikajikunja kwa hapa. Sasa zikigusa huku ndani mtu ataanza kuhisi kama mchanga na jicho litakuwa jekundu sana. Umeona? Na wakati linaweza likaanza kutoa uchafu. Wakati mwingine inaweza zikagusa hapa zikatoboa. Hii itasababisha hichi kioo kiweze kupata kidonda. Umeona? Na kikipata kidonda tunaita asa. Kipata kidonda, kama ile hali inaendelea, kama kwa wao watu ambao unasema wanakuwa wanaweka mara nyingi nyingi na pale kuna kidonda, basi utakuta kile kidonda kinapona kwa kovu. Kwa hiyo huu muonekano wa hapa ambao unaona mpaka ndani unakuwa kuna sehemu nyingine inakuwa kama nyeupe, watu wanasemaga chongo. Kovu la kwenye mboni hapa inakuwa kama ndio tunaita chongo, inakuwa jeupe. Kwa ina maana mwanga unakuwa hauwezi kupita. Na kama hiyo hali ikiendelea na mtu hajatibiwa vizuri, anaenda kutibiwa kienyeji kienyeji kwenye sehemu ambayo si sahihi, unakuta uono unashuka chini na vile vile baadaye inapelekea upofu. Kwa hiyo hayo ni madhara ambayo yanahusiana na kope bandia na gundi zake. Kwa kifupi, kope bandia zina madhara zaidi ya faida, kwa mantiki ya kwamba gundi inayotumika na kope zenyewe bandia zinaondoa kazi ya kope halisi. Kwa hiyo Na mbeleni sasa kuleta madhara kama kope kutokukaa katika muda wake ambao umepangwa ule wa kawaida, kupuputika kabla ya muda, na vile vile kuleta madhara kwenye jicho lenyewe kama hiyo allergy ambazo ndo tunaona mara nyingi, na kuleta uono hafifu na wakati mwingine kuleta upofu. Dalili ambazo zinaonekana au mtu anakuwa anahisi anapokuwa ameweka kope bandia na zimekataa sasa, utakuta jicho linawasha sana, linakuwa jekundu, unahisi kama kuna mchanga jichoni, uchafu, ile mboni wakati mwingine inaonekana kama inakuwa ina ukungu ukungu, na uono utaanza kushuka chini. Hapo ina maana tumeenda kwenye hatua ya juu zaidi, labda mtu ametoka tu ameenda kuchukua dawa bila kupata ushauri. Na mwisho sasa ikiendelea hivyo, aidha kwa kutibiwa vibaya au kutokutibu kabisa, kupuuzia, mtu anakuwa kipofu. Matibabu yanategemea na stage iliyokuwepo ya tatizo. Kwa hiyo unaweza ukapewa dawa za kuweka kwenye macho, wakati mwingine utapewa na za kumeza kuondoa nini hilo tatizo. Na sasa labda ushauri na angalizo, sawa? Kimsingi inatakiwa tu tuepuke kuweka kope bandia, kwa sababu wanasema kuzuia ni bora kuliko kutibu. Sababu wakati unatibiwa tatizo linaweza kuwa lishakuwa kubwa, alafu ukakuta umeshaharibu macho yako. Na macho ni kitu cha msingi au ni organ au kiungo cha msingi sana katika macho, katika vile viungo ambavyo ni vya msingi. Okay. Kwa hiyo sasa, lakini binadamu ushauri unaweza ukatolewa, lakini bado akafanya tofauti. Sasa ikitokea kama unataka kuweka hizo kope bandia, kwanza unatakiwa iwe ni saluni ambayo iko, tunasema iko accredited au imepasishwa. Huko kwenye nchi ambazo zimeendelea kuna watu kabisa special ambao wana saluni na wameenda kwenye mafunzo kuweka hizo kope bandia na wanaelewa kuhusiana na madhara yake. Sawa? Na ukienda kwenye saluni ya namna hiyo tuseme, inatakiwa vile vile tena uulizie kuhusiana na hiyo gundi ambayo inatumika, je, ina hiyo formalin? Sababu hiyo ndio inaonekana inaleta tatizo, inaleta matatizo sana hiyo formalin. Na tatu, je, usafi wa vifaa vinavyotumika, mikono ya huyo ambaye anakuhudumia kwenye urembo huo, na wewe mwenyewe baadaye sasa. Je, usafi wako binafsi uko vipi? Sawa. Na baada ya muda sasa unataka kutoa hizo kope, vitu gani ufanye? Kuna wakati mwingine labda kope zimeanza kukataa na unahisi kwamba unatakiwa ufanyeje? Unahisi mchanga au kuwasha, unataka ukune macho. Kama ukiweza usikune. Ukipata mwasho usijitahidi sana usikune. Hiyo ni moja. Lakini pili, uepukane na kuzivuta. Sawa, eh? Wataalamu wenyewe wanajua jinsi wanavyofanya. Kuna mafuta fulani kama shampoo wanaweka pale, inakaa kwa muda ndio unazitoa, usivute. Na tatu, epuka baada ya kupata hizo dalili kutoka kwenda pharmacy kuchukua dawa kwamba macho yanauma. Yule mtu wa pharmacy sio daktari. Na hata ikitokea sasa umeenda kwa daktari, anatakiwa awe daktari wa macho. Sio daktari yoyote anaweza kutibu macho. Kwa sababu ndio maana kuna specialty tofauti, yani kwa maana ya ubingwa tofauti tofauti. Kwa hiyo inatakiwa uende kwa daktari ambaye anahusika na macho, yeye ndo anaelewa zaidi, na sio pharmacy wala kwa daktari tu yoyote. Mwisho kabisa, katika angalizo kama nilivyotaja, saluni, wewe mwenyewe usafi, na mwisho kwenda kwa daktari. Ukija kuangalia kwenye issue ya saluni hapa, saluni zetu kwanza hamna hao watu.
Ambao wako certified na nini. Na mwisho hata ukienda kwenye saluni za namna hiyo hawezi kukuambia kwamba ina formalin au haina hiyo dawa ambayo ina hiyo kama je ina kemikali ya formalin. Kwa hiyo kimsingi kama kwa ushauri kabisa ni kwamba tuache kuweka hizo kope bandia, na kama ukiweka basi at least uelewe kwamba sasa haya ndio madhara, ili uweze kupima mwenyewe na utaona kabisa madhara ni makubwa, kwa sababu sasa hivi tunaona wakina dada wengi wanapata matatizo ya macho, uoni hafifu na upofu kutokana na kope bandia. Kwa kabla hujafanya chochote, elimu umeshaipata wewe mwenyewe, sasa utaamua kama mtu mzima. Katika ubandikaji wa kope huwa kuna kemikali maalum ambazo zinatumika. Sasa kutokana na mambo yetu sisi tunafanya kienyeji yenyeji, ndio utakuta mtu anachukua spirit, sijui anafanyaje. Inaweza ikasaidia kwa wakati huo, lakini spirit nayo ukiweka kwenye macho sio kitu kizuri. Kuna kemikali maalum vimiminika ambavyo vinatumika katika kusafisha, sawa, na vile vile wakati wa kuweka kama ambavyo nimesema, hata wakati wa kutoa. Kwa hiyo unakuta watu wanafanya hivi vitu bila kujua, na baadaye inaweza ikaleta shida. Inaweza ikakuletea shida siku hiyo hiyo umeanza tu, au hata kama umekuwa ni mtu wa kufanya kitu hicho kwa muda mrefu. Haina muda maalum, lakini kuna siku tu matatizo yatakukuta.
Hichi kitengo kinajishughulisha na kina two section tunasema. Section ya kwanza inahusika na jinsi ya kukusanya damu, yani blood collection. Section ya pili ni section ya processing, yani kuziangalia damu baada ya kutolewa, tunaangalia vitu gani, tutaelezana na jinsi ya kuwapa wagonjwa damu. Kwa hiyo tukianza na section ya kwanza ya jinsi ya uchangiaji damu, kwanza kuna huduma ambayo tunasema registration. Wanaotaka kuchangia damu wanakuja, tuna masuala tofauti tofauti ambayo tunawauliza kabla hawajachangia damu. Tunaweza kuuliza swala kuhusu mambo ya afya kwa ujumla. Kuna maradhi ambayo tunamuuliza mtoaji damu kabla hajachangia damu, kama vile labda alishawahi ni mgonjwa wa asthma, yani pumu, au ni mgonjwa wa hypertension, yani high blood pressure, au alishawahi kuugua kifua kikuu, au kwa leo ana kisukari, ni mgonjwa wa sukari. Makundi yote hayo tunayauliza ili asiweze kutoa damu, kwa sababu tunataka damu, lakini kwanza tunacheki afya au magonjwa mbalimbali mtoa damu anayokuwa nayo. Lakini hatua ya pili, kabla hajachangia damu, tunamwangalia kwa leo labda mtoaji damu ana shida gani, labda anaugua mafua, ana homa, alikuwa na dawa anazitumia, labda mpaka jana alikuwa anatumia dawa za malaria. Kwa hiyo tunauliza maswali ili kuona kwamba malengo yetu ni kwamba tunapata damu ikiwa damu salama. Kuna vigezo kama vinne ambavyo lazima tumuulize yule mchangiaji damu kwamba akimiti hivyo vigezo au katika hivyo vigezo vinne vikikamilika, basi anaweza kutoa damu. Kwanza kabisa tunaangalia umri wake. Umri lazima uwe wa miaka 18, kuanzia miaka 18 mpaka miaka 65. Na kama miaka 18 ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunajua kabisa mtu akifika miaka 18 tayari ni amekuwa amechua, na sisi tunatoa damu kwenye mwili wake. Kwa hiyo kitaalamu tunasema ile bone marrow inakuwa imekomaa kwa kuchangia damu. Hata damu tunayoipata inakuwa ni damu ambayo inaweza ikafanya kazi kwa zile chembe chembe nyekundu tunazompa yule anayetaka kupewa damu. Haina ukweli wowote kwamba unapotoa damu mara moja inabidi tu uje uchangie tena na damu inajaa sana, kila wakati unakuta unatakiwa uchangie damu. Hiyo haina uingiliano. Unaweza ukachangia damu kwa sababu kiwango tunachotoa damu sisi tunatoa kama nusu lita. Nusu lita ni kama hii. Hii ni kama nusu lita ya damu tunayochangia. Mtu mzima wa kawaida, tunasema adult normal anakuwa na lita 5 mpaka lita 6 za damu. Sasa sisi anapokuja kutoa tunamtoa only nusu lita tu ya damu ambayo ni sasa na 500 ml za damu. Kwa hiyo ukiangalia huku ndani kuna dawa ambayo nitawaonesha, lakini anapochangia damu anatoa kama mils 450 ikichanganyishwa na ile dawa ambayo kuna 63 ml ya ile dawa ambayo tunaweka huko ndani, basi unakuta haimletei shida. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kitaalamu, unapotoa damu kama nusu lita, Tayari kuna mahesabu yake, ndio maana tunaangalia umri, tunaangalia ile uzito, na utakapotoa nusu lita kutatokea nini. Kwa hiyo baada ya kuchangia, mwili wenyewe kama mwili unajikompensate, unatambua kwamba nimetoa damu volume hii. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye mwili kitaalam tunasema bone marrow vinatengeneza damu ya kutosha kutokana na ile volume ambayo imepungua. Ndani ya masaa 24 au muda wa siku 3 damu itakuwa imejaa kama kawaida. Hatua ya kwanza, kabla mgonjwa hajapewa damu, lazima tumtengenezee mazingira au vifaa vya kutolea damu. Kimojawapo tunatumia hizi begi. Hii ni begi ambayo ukiangalia imewekwa namba ya begi na namba ya hii ambako tutaweka damu yake kupima yale maradhi ambayo nilikuwa nimeyataja, tunaweka humu. Hii ni inaitwa vacuum tube ambayo ndani haina dawa yoyote. Inavyoganda ndio tunaweza kupima yale maradhi sasa wakati imeganda. Lakini hii begi inavyokuja, hii tunaita blood bag kitaalamu au mfuko wa kuwekea damu ambao tunauweka namba. Na kwa nini tunatumia namba? Ni kwa ajili ya kutunza usiri wa mambo ya kuchangia damu. Lazima tuwe tuna siri za wagonjwa. Na huku ndani kuna dawa. Hii dawa tunasema kitaalamu ni anticoagulant. Kazi yake kubwa ni kufanya hii damu isigande. Kama ulivyoona hapa, damu mpaka imetolewa lakini haiwezi kuganda. Ili mgonjwa anapewa damu ikiwa haijaganda, so unaona. Kwa hiyo hii dawa ndo kazi yake. Na huku ndani kuna hii dawa imechukua vitu kama vinne ambavyo vinailinda hii damu, na itakapowekwa damu huko itakaa kwa siku 35. Ikifika siku 35 haiwezi tena kutumika hii damu. Kwa sababu ambazo vyakula vinavyotunza zile chembe chembe nyekundu na vinavyofanya kazi nyingine vinakuwa vimeisha nguvu yake. Baada ya hapo damu zimetolewa, zinakuja kwenye sehemu hii. Hapa tunachokifanya ndo tunaanza kufanya ile mchakato wa kuzipima yale maradhi manne. Hii hapa ndo tunachukua kwa ajili ya kwenda kupima yale maradhi ambayo nimeyataja. Baada ya kupata majibu tunakuja tunachambua. Tunachambua kitaalam tunasema sorting. Unachambua zipi zimekuwa zinakamatwa na yale magonjwa mojawapo na zipi ambazo ni safi, ndio tunasema safe blood, damu salama. Kuna magonjwa mengine hayahitaji, mgonjwa hahitaji damu kama damu. Magonjwa mengine mgonjwa anahitaji chembe chembe sahani tunasema kitaalam, ambazo ndo kama hizi. Kitaalam tunasema ni platelets, lakini tunasema Kiswahili chembe chembe sahani. Kwa hiyo kuna wagonjwa ambao kutokana na maradhi wanayoumwa wanahitaji hizi tu, lakini hawahitaji damu. Lakini pamoja na kutengeneza hizi, tunatengeneza product nyingine ambazo zinaitwa FFP. Hizi ni FFP, kitaalam tunasema fresh frozen plasma, na hizi zinatumika sana hasa kwa wazazi. Mzazi anaweza akawa amejifungua lakini akaishiwa damu sana, akamwaga damu sana. Kwa hiyo kuna condition ya maradhi mengine daktari anasema sitaki damu lakini naomba unipe hizi. Kwa hiyo ni kazi ya hichi kitengo kuzitengeneza na kuhakikisha kila wakati zipo. Na huku zinaweza zikakaa hata kwa mwaka mmoja kama ziko kwenye temperature ya -20. Lazima igande ndio inafanya kazi. Hii ni mashine ambayo inatumika katika kutengeneza hizo product. Ukitaka kutengeneza utachukua ile unit ya damu unaingiza huku, alafu unaanza kutengeneza. Kwa hiyo kuna mchakato ambao unaweza kutengeneza ukapata hii fresh frozen plasma au ukapata hizo chembe sahani. Huku tunaweka damu ambazo hizi zote zimeshapimwa na ziko tayari kwa ajili ya kutengenezea wagonjwa, na tunaziweka kutokana na magroup. Ukiangalia hizi hapa zote ni group A, ukija hapa unakuta hizi damu zote ni group B, na ukija huku unakuta damu zote hizi ni group A kama unavyoona. Hizi ni group O, hizi hapa ni group AB, na kuna damu ambazo ni makundi ambayo kuna watu ambao wana rhesus positive na rhesus negative. Kwa hiyo zote tunaweka huku. Mgonjwa anapotaka damu tunatoa huku tunatengeneza, alafu zinahamia kwenye friji ya pili. Sasa hizo zinakuwa ndo ziko standby kwa kwenda kwa mgonjwa. Kwa hiyo tuna damu za ziende zinazokuwa ziko tayari kwa kwenda kwa wagonjwa. Katika kitengo hichi tunapokea sample za wagonjwa ambao wanataka damu kuanzia maombi ya kutaka damu kutoka kwa wagonjwa kutoka wodini. Tunaweza tukapokea maombi kwa siku kuanzia 40 mpaka 110 kwa siku. Lakini unaona katika Watu wanaotaka kuchangia damu wanatoa kwa siku kuanzia chupa 20 mpaka 40 mpaka 45. Sasa unaona kwamba mahitaji ya damu yalivyo makubwa. Mahitaji yetu ni kuanzia chupa 80 hadi 100 au 120 kwa siku. Lakini tunazoweza kukusanya ndani ya hospitali ni kuanzia chupa 20 mpaka 45 au 40 kwa siku. Hii ni sehemu ambayo manesi au madaktari wanakuja kutoka wodini na kupokea na kuleta maombi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kama step ya kwanza ambayo tunapokea, tunafanya registration, tunamfanyia blood group huyo mgonjwa, tukijua na grupu gani, basi kwa vile damu zipo na sisi tunachukua grupu ambayo inamfaa kwa kumtengenezea damu. Toa damu, okoa maisha kwa mgonjwa. Asante.
Kufikia hapo kipindi cha Medcounter hakina la ziada, ni kuacha dondoo ya siku ya leo mpaka wiki ijayo. Utakuwa nami Dafrosa Prosper. Endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyorushwa hapa Azam TV ya Azam TV, burudani kwa wote.
Kunywa juisi ya carrot na utapata faida zifuatazo. Carrot ina carotene ambayo hukupa wingi wa vitamin A, B na E. Kwa sababu ya wingi wa madini, juisi ya carrot inasaidia kufanya afya ya macho katika kuona kuwa vizuri, uimara wa mifupa, meno na kucha. Pia ngozi nyororo yenye afya, bila kusahau nywele. Juisi ya karoti inasaidia kupunguza uwezekano wa kupata kansa ya ngozi na matiti. Ukosefu wa vitamin A husababisha ngozi kukauka, kucha na nywele kuwa dhaifu sana, lakini juisi ya karoti ina wingi wa vitamini hivyo, na juisi hii ndiyo mpango mzima. Kwa sababu ya wingi huo wa vitamini A, husaidia ini kufanya kazi yake ipasavyo, na inasemekana kuwa ili ipatikane vitamini A ya kutosha, kunywa juisi hii kila siku na sio ukijisikia. Haina cholesterol. Madini kibao yanapatikana kwenye carrot: calcium, potassium, copper, iron, magnesium, manganese na phosphorus. Kwa mama anayenyonyesha, karoti inamsaidia kupata maziwa yenye afya kwa mtoto. Hizi ni baadhi na zipo kibao, sema tu muda hauturuhusu. Kunywa juisi ya carrot kwa afya yako.